Anaisaka semi final ya Champions League ya Afrika.
Lakini wako hujawaona wakicheza pia.
Wanataka nini waone? Wale wa Yanga. Hivi wewe kweli ukimwona Messi hujui kama mchezaji? Kwa mfano Messi umjui. Lakini ndio ukaletewa hapa Lionel Messi la Pulga, ukaambiwa huyu hapa mali unachukua uchukui. Meganda eh? Jadu, kuna wachezaji hawahitaji maelezo. Kwa mfano ule Mkomoro, hata kama hujamuona, mimi hapa naweza nikakuthibitishia navaa zamana ya Mkomoro. Yule mtu yule Mkomoro naweka zamana nyumba na viwanja, hata hali ya hewa anaweka watu wakose oksijeni nchi.
Ibrahim Sekwani.
Nakwambia mimi, ukiniambia niweke dhamana ya mchezaji yule Mkomoro, mimi naweka dhamana, nachukua oksijeni naiwekea dhamana ibadilike kwa carbon sijui nini huko mnaita huko ile ngumu ngumu yenye sumu ile ambayo wewe unatoa sasa hizi badala ya kuingiza, naiwekea dhamana hiyo. Yule mtu atafunga na ataasisti sana. MVP kutoka Zambia, ligi kuu, naweka dhamana, naweka dhamana nzito kabisa, naweka dhamana kwa ule mchezaji. Left foot magician. Kwanza mipira iliyokufa kaletewa na kocha set pieces. Wewe uogope? Kocha set pieces kaja, wachezaji wote wana futi 6 kwenda juu. Maana yake ni kulingana tu. Mitungi kama Declan Rice, shakutana na kona za Arsenal the Gunners. Arsenal unajua kama bingwa kwa sababu ya set pieces. Hao hamjifunzi.
Set play.
Paulo tunao watu hao wawili. Tuna Lanokelo Master, tunaye yule Chingwanda, nani anaitwa?
Kangwanda Albert.
Kangwanda. Albert Kangwanda. Sasa ukiwa na Okelo una Albert Kangwanda, tafsiri yake yule steka mrefu kuliko goli, magoli ni zaidi ya goli. Tule akikaa pale mbele una yule Mkomoro, bado una Depu. Shekhe, si watu wanatafutana hapo. Watu wanatafutana. Sasa hivi Yanga tunacheza mechi dakika 30 za kwanza. Mechi inakufa, wanaingia vijana, kapasheni misuli. Nakwambia mimi msimu Yanga tutakuwa tunacheza mechi dakika 30 tu. 30 tu. 60 wanamalizia vijana.
Uzuri mnaanza na mtani tarehe 12 ngao ya jamii.
Ataleta timu kwa jinsi anavyocheza huko Rwanda. Kwa jinsi anavyocheza huko Rwanda. Wajitahidi. Mimi nakwambia mpira uongopi pale, hakuna bobishi. Yaani Simba pale ana umabeno na wale nini Mogadishu. Wewe mara yako ya mwisho kusikia timu inaitwa, ukisikia Mogadishu unakuwa unakumbuka nini?
Somalia.
Mabomu. Ukisikia Mogadishu unakumbuka vita, mabomu, wale nini M23 nani Mogadishu. Asa wewe una Mogadishu, baba yangu Mogadishu, unashindwa kumfunga bila bila. Bila bila, yani udumbukizi mpira kambani. Hapo unamaliza mechi unatamba unasema umesajili South Africa ndio yule kamkumbe, unasema umesajili ndio huyo Osimhen wa mchongo, unasema umesajili ndio wale. Kama unakutana na mtu mwenye akili timamu. Simba anachana na Neo Maema au bado?
Bado sio confirm.
Hawajampa thank you. Maema bado. Nasubiri nione. Nasubiri nione taarifa ya Neo Maema. Nasubiri nione taarifa za wachezaji wa Simba wanaoendelea. Au kina Libasse nani, najua kidogo wanaweza wakawa nao. Lakini mimi ninachokwambia, chukua maneno yangu, nenda nayo, yatakusaidia sana. Simba msimu huu nafasi ya pili ya shiki. Unasema du. Simba msimu huu nafasi ya pili hapati. Ya pili hapati. Yanga anachukua ubingwa wa 6 mfululizo. Yanga atamaliza na unbeaten nyingi. Yanga Simba atamfunga zaidi ya mabao 5 kwenye mechi ya Ngao ya Hisani. Chukua kutoka kwa shamba la bibi, na nishawaeleza na maelekezo yangu naomba yafuatwe.
Uwanja wa Uhuru. Shamba la Bibi.
Shamba la bibi, uwanja wowote tunaocheza kati ya Simba na Yanga, mashabiki wa Yanga huwa wanakaa upande wa kulia, mashabiki wa Simba wanakaa kushoto. Kulia ni kiumeni, kushoto ni kikeni. Tuelewane vizuri. Shamba la bibi kulia kumewekwa viti kwa ajili ya mashabiki wa Yanga special, wakae waangalie mechi vizuri, wa enjoy boli. Mashabiki wa Simba kushoto kiamu, hakuna viti kule, ndio eneo lenu. Hayo ni maisha yetu tunayo tangu mwaka 1936.
Sio kama mtagawana kwenye ile engo, huku nyinyi huku wao.
Engo ya nini?
Uwanja ushajengwa. Ule uwanja ufanye ndo Benjamin Mkapa. Simba anakaa wapi? Kwake si huku kushoto, Yanga si kwake kulia. Tunaenda hivyo last mpaka katikati ya uwanja unaugawa. Ukiugawa uwanja wa Uhuru katikati, Simba huku wenye raundi hana, Simba kushoto kwake huku.
Sasa kule hakuhesabiwi kama sehemu ya mashabiki.
Ndio ninakueleza sasa.
Kwa hiyo tunahesabu viti 19,000 pale wanagawiwa huku na huku.
Wewe pata maelekezo nayoyatoa. Maelekezo ndo hayo. Shabiki yoyote wa Simba atakayekaa kulia, huyo ni Yanga. Shabiki yoyote wa Simba akaingia uwanja wa Uhuru anacheza dhidi ya Yanga akaenda kukaa kulia, huyo ni Yanga. Usimba wake una mashaka. Ninachokwambia mimi kibebe, Yanga uwanja wa Uhuru kulia, tayari jukwaa letu limekamilika, liko vizuri, tayari kupokea mashabiki. Tarehe 12 chini ya bao 5 ni huo mpira ligi si safiri. Hata mechi moja sasa hata KMC na kwa nini Shababa na kwa Siendi. Chini ya bao 5 12.
Tarehe Yaani unaongelea dabi hapa ujue.
Na unaongea nini? Mimi nakwambia mpira ujue ni science ndogo sana kuifikiria jambo. Wewe uwezo kaniambia sasa hivi aje Barcelona yule mwenye wachezaji zaidi ya 10 wamechukua World Cup, eti umwambie acheze sijui na Mlandege, eti Barcelona anafungwa na Mlandege. Barcelona anaweza kufungwa na Mlandege? Simba anamfungaje Yanga? Simba yani unavyomuona kamkumbe kamkumbe vile alivyo ni sawa sawa na yani Mlandege kumfunga Madrid. Mlandege anawezaje kumfunga Bayern Munich? Si unanielewa? Yaani wewe si unapenda mpira Jadu. Bayern na Mlandege nani anafunga? Wewe uwezo kaniona hapo na akili zangu utazionaje? Yaani nakuuliza swali ambalo wewe mwenyewe unajua kabisa yani majibu haya hapa. Bayern na Mlandege nani anafungwa?
Lakini hiyo ni dabi ya Kariakoo.
Dabi ilishaishaga huko enzi zile. Dabi saa hizi Yanga ndo mshindi tu wa dabi zote. Dabi zote mshindi Yanga. Na ukiingia kichwa kichwa nyingi.
Tusubiri na kuona baba mkwe.
Tumekualika au bado?
Hujanialika bado.
Tukupe mwaliko.
Nipe.
Wa Tanzania na Jadu. Kuna Watanzania afu kuna Jadu. Maana Jadu huwa anavaa sweta mchana Dar es Salaam. Hebu angalia muonyeshe Jadu. Koti kavaa sweta mchana. Kwa hiyo wewe kuna Watanzania afu kuna Jadu. Watanzania na Jadu tunawaalika kwenye uzinduzi wa Yanga Day utakaofanyikia uzinduzi wa Yanga Day utakaofanyikia, niendelea.
Basi basi basi.
Tunawaalika Watanzania na Jadu, uzinduzi wa Yanga Day utakaofanyikia
Basi basi basi. Basi.
Niendelea au ni utakaofanyikia Katoro.
Basi inatosha.
Hizi hela zinapatikana USA na Katoro tu, tuelewane. Kwa hiyo tunao babangu United States of America. Ngoja nirudishe mizigo yangu, sio make Jadu wewe. Wewe unaweza ukaenda mbugani, unaenda kuangalia nyoka, yaani unaacha kwenda kuangalia vitu vya maana huko unaenda kuangalia nyoka. Nyoka nini wa kwenda kumfanyia mazoezi ya kumtizama. Uzinduzi unafanyikia Katoro. GSM wa Katoro tayari kashafanya mipango yote, logistics zote za kupokea timu itakayokwenda Katoro mkoani Geita, ndio mkoa wa Geita mkoani Geita. Kwa hiyo wanangu, tukutane Katoro pale, tutaondoka nadhani viongozi masikia tetesi hizi. Nimsikia Ali anasema tarehe 2 baada ya mkutano mkuu pale, baada ya uchaguzi. Hivi uchaguzi, unajua kama kuna uchaguzi wa Yanga? Watu wanagombea, na mimi ni katibu wa tawi la Brotherhood VIP. Uchaguzi huu bwana, unaona wale wajumbe 16, ile yote familia yangu, yote damu yangu, wote ujue Yanga Afrika wenzangu wale. Kwa uchaguzi mzito huu, utakuwa kwenye uchaguzi mzito kweli kweli. Atakayepata nafasi ya kuingia kwenye ujumbe wa kamati tendaji kuitumikia Young Africans, tutashangilia, tutaenda Katoro kwenda kuanza shughuli ya msimu, kwenda kuiona Yanga Day itakavyokuwa kwenye kilele chake. Kwa hiyo unakualika Jadu na Watanzania, karibuni kwenye uzinduzi wa Yanga Day mkoani Geita, katika sehemu inaitwa Katoro. Tumeelewana?
Nakuelewa.
Baada ya hapo tutarudi kuja kuangalia what a player.
Kila la heri.
Asante.